Asanteni sana Wakenya kwa jumla kwanza, na asanteni sana pia Wakamba kwa kunikaribisha. Sisi tumekuja huku kama Azimio la Umoja, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisema ya kwamba anahitaji maombi huku ama anahitaji watu wa Azimio, na ndio maana tumetoka from Nairobi mpaka hapa. So kando na hiyo, tunajua uchumi imepanda na ijapanda kwa mtu wa UDA peke yake ama Azimio peke yake. Uchumi imepanda kwa kila mtu, na tunajaribu kuambia Baba Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wajackoyah na vinara wote wale ambao waka Azimio, don't allow handshake, kwa sababu mtakapoenda handshake pia 2027 tutakuja tupangwe wakitegemea handshake. Kwa hivyo kama Ukambani, nyinyi vijana Ukambani, lazima msimame imara na kiongozi wenu. Mtu akileta pesa, nyinyi kuleni pesa, lakini sisi tunatambua kinara wa Wakamba ni Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wengine hao akina Alfred Mutua wanashindwa mapenzi kwa kitanda, waende wacheze mbali. Tunajua kinara mmoja ini Ukambani ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ujaluoni tunajua Raila Amolo Odinga. Kule Western tuko na Eugene Wamalwa, tuko na George Wajackoyah na tuko na viongozi wengine ambao wanakuja. Kwa hivyo Kenya mzima tunatambua vinara wetu, na njaa iko na mtu asikuje kuwapanga kwa sababu amepewa pesa. Sawa sawa, vijana, msimame imara. Na mimi nataka niambie Kalonzo, nataka nyinyi kama Wakamba mnisaidie nikuwe na Kalonzo meeting personally. Sawa sawa, nataka mimi ni meet Kalonzo personally, tuongee na yeye mambo 1 2 3, tujue nchi itaenda namna gani, kwa sababu tuko mahali pabaya. Nikimalizia, nyinyi kama Wakamba, sisi tunawapenda, baba anawapenda, na baba ametembea na Kalonzo hiyo muda yote, amesapoti baba mara ngapi? Tatu, bila kubagaini. Kwa hiyo nasema kama huko mbele watakaa kwa tebo waelewane, hatuwezi ongea mambo ya sahihi kwa sababu bado tunatengeneza maneno. Kama watakaa kwa hiyo tebo, sitaongea sana kwa sababu itaonekana naegemea upande mmoja. Asanteni sana.
Na hii mambo ya finance bill, hii ya 3% kukatwa mshahara.
Wewe muinue kidogo aongee.
Hii mambo ya finance bill.
Wacha huyu aongee alafu ongee. Dennis, piga kitu.
Mambo?
Nilikuwa nauliza hii mambo ya finance bill ya 3%, wafanyikazi kukatwa 3% ndio wa finance housing. Maoni yako ni gani?
Mimi nataka niambie Ruto, kila mtu ako na boma kwa boma yao. Hiyo mambo ya 3% sisi hatujafurahia nayo. Ngaje mimi sina kazi, lakini natetea wafanyakazi. Ruto ni broker. Ruto si president. Ruto ni broker. Angalia Hustler Fund alileta, imepotelea wapi? Saa hii anasema mambo kuje. Ruto akitaka kusaidia Wakenya, akuja hapa Ukambani, achukue vijana majina zao, ajenge nyumba kwa maboma zao. Hapana, tunakatwa pesa, we ni Mkamba uko kazi, unakatwa pesa alafu nyumba inajengwa Kiambu, nyumba inajengwa Kisumu, nyumba inajengwa. Tunataka kama Ruto ako na haja na Wakenya wakuwe na manyumba, akuja achukue document ya vijana, document ya wamama, document ya wazee, ajengee kila mtu kwa boma yake nyumba. Namba 2, Ruto kwa nini nasema ni broker na anatafuta pesa? Wazee wetu walikuwa wanapata pesa. Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa wameleta mpango ya kwamba wale wamama ambao wamekufiwa na wazee wapate pesa, wale wazee pia wako miaka na wawezi jitafutia wapate pesa. Ruto amekuja ametoa hizo vitu. Ruto amekuja ametoa kazi kwa vijana. Anataka tuende wapi? Tunaambia Ruto, mimi naambia Ruto na siogopi. Kwanza naonya Ruto, hii ni onyo kwa maaskari wa Ruto. Jana tuliona walituvamia Jacaranda usiku na wamevaa raia. Askari yoyote anapovaa raia na ni usiku na unakuja kwa raia, unahatarisha maisha yako na unahatarisha maisha ya raia. So naomba maaskari mkuwe na uniform ndio tujue huyu ni askari na huyu ni raia. Kama mtakuwa na hiyo uniform, mtajua ni kwa nini kuku inakojoa na inakuni.
Dennis, hebu tupee vijana nafasi.